Lulu, inakuwaje?
Poa, mambo.
Shwari, umependeza sana isi.
Asante.
Kawaida yako lakini au sio?
Usijue mtu mkali lazima ni wake.
Mtoto mkali ai. Ulipania kiasi gani kwenye tukio hili la Mavoko leo kwenye uzinduzi wa mini tape yake?
Upaniaji upo lakini sio ule wa sana, lakini ni sana naweza nikasema. Kwa sababu unakutana na watu wazuri wengi, unakutana na watu wengi tofauti tofauti, lazima upanie. Lolote linaweza katokea hapo, wanaume wengi unajua.
Hivi ukiwa unakuja kwenye event kama hizi, kitu gani sana huwa unazingatia?
Nadhani moja kwa moja ni muonekano. Yes.
Na leo kuvalisha leo nani, pengine gharama na vitu vingine?
Kanivalisha Baila ni stylish wangu. Na gharama zake kama unavyojua mambo ya Stone Town. Nadhani ukiingia kwenye page yake utajua gharama. Mambo ya kujisifia kuongeza masifuri sasa hivi hatutaki. Ingieni tu angalieni wenyewe.
Unazungumziaje ujio wa Mavoko kurejea baada ya kukaa kimya?
Ni ujio mzuri sana, amejitahidi. Kapiga hatua kubwa fulani.
Kuna ngoma ambayo ushaipata ni favorite kwa maana kwamba unaipenda kutoka kwenye mini tape yake?
Nadhani sijabahatika kuwahi sana kusikiliza, lakini nadhani nikisikiliza nani zaidi.
Na hilo kwa mtu. Matukio yameisha.
Haya.
Tuzungumze kuhusiana na ngoma yako mpya. Tuambie kiboko yao, kwa nini kiboko yao?
Nadhani kila mtu ana kiboko yake. Kuna mapenzi unajua amnaga superstar, amnaga sio nini, kila mtu ana kiboko yake. Kwa hiyo kiboko yake ni mimbe kila mtu, yani kila mtu mwenye kiboko yake. Yes.
Wewe kiboko yako nani?
Mwenye hata mpaka sasa hivi simjui. Kwanza mpenzi wangu mwenye simjui, kiboko yako utamjuaje?
Umekuwa na tabia ya kupost mastaa mbalimbali ukisema umewazimia na vitu vingine. Kwa nini labda?
Kama yupo ni star mmoja tu mpost Diamond Platnumz, hamna mwingine.
Yeah, ndo namzungumzia huyo.
Basi tu navutiwa na vingi, pengine body nini, yani vitu vingi. Mimi mtoto wa kike na mimi na macho naona natamani. Kwa hiyo vitu
Hivi ushakutana naye face to face? Najua mshakutana mara nyingi sana. Ushamwambia?
anajua nadhani, yes.
Wewe anasema nini ukimwambia?
Cheka tu. Hata anafanya nini nadhani.
Safi, Amber Lulu, wewe najua unatumia mitandao ya kijamii na sometimes sio kila kinachotokea kwenye mtandao unakipenda. Kitu gani kimekukera kimetokea hivi karibuni kwenye mitandao?
Mimi mtandao sijaanza, hamna kitu ambacho kinanikera kwenye mtandao, sababu mtandao nimeuzoea kama nimezaliwa nao. Kwa kila kitu naonaga tu ni cha kupita, hata kiwa cha kweli kwa sio cha kweli. Kwa hiyo naonaga ni vitu fulani vya kurush tu. Yes.
Unazungumziaje anayofanya rafiki yako kumshambulia Nandy, Gigy Money?
Nadhani hiyo sio kazi yangu, ni mabifu yao, mimi haingiliani na mimi. Nadhani haya maswali yangeulizwa wao wenyewe husika.
Safi, nataka uniambie sasa kuhusiana na ratiba yako Amber Lulu. Ukiamka asubuhi unafanyaga nini sana kwa siku?
Kila siku inabadilika, kwa hiyo inategemea na siku hiyo nina ratiba gani, kwa sababu huwezi kusema kila siku naamka na ratiba moja, na ratiba tofauti tofauti. Kwa ratiba Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili. Kwa ratiba ziko tofauti.
Wewe ni mtu namna gani? Watu pengine wanakuona mtandaoni kama ni mtu fulani ambaye unajichetua sana, kwenye maisha wengine ukoje?
Mimi ni mtu kama wanavyoniona hivyo ndio hivyo hivyo.
Kwa maana gani?
Yaani wanavyoniona hivyo na wanavyonijua hivyo, siwezi kuambia mtu aina gani, sababu siwezi kumwaminisha kila mtu mimi ni mtu aina gani. Kwa hiyo wanachokiamini kwao ndio hivyo hivyo. Yaani wanavyoniona yani ndio hivyo hivyo, yani ndio nilivyo.
Kitu gani sana unakipenda kuhusu mitandao ya kijamii?
Kila kitu ninachokiona nakipenda. Kwa sababu mwenyewe napenda sana Instagram, napenda mitandao. Yaani kwa kila kitu ninachokiona nakipenda. Sasa kuchambana hivyo wananifurahisha.
Unadhani nani una mudu tukikupatia uchambane naye?
Kuchambana bure una hela.
Hata kwa hela.
Yoyote wewe ambaye atajitusu nachambana naye. Kama kahela najitusu mtu yoyote, ila kama havina faida kwangu mimi sichambana na mtu ambaye anisaidia au havina faida kwangu. Kama havina faida nachambana naye vizuri tu.
Ambalo unataka kuniambia kwamba wewe kazi yote ile as long as inawekwa hela basi uko tayari kufanya.
Of course, kama mtu anatafuta hela. Nafanya. Nategemea lakini na kazi gani? Yoyote, lakini nategemea pia. Kuna zingine unaweza kusema yoyote ukakutana na vitu vya ajabu.
Hivi hujawahi kufikiria kutiania Amber Lulu? Maana watu wanatiania sasa hivi. Wakutana na wajumbe.
Ndugu yangu sikudanganya, vitu vingine tuachie tu wengine. Yes.
Sio fani yako, sio hobi yako.
Mimi muziki na kukata viuno stejini basi biashara ishi.
Safi. Kipindi cha corona shows zilikuwa hamna, niambie ulikuwa na miss nini?
Vitu vingi kwa na miss kama msanii, stage, studios, session na nini, vitu kibao tu kwa na miss. Yes.
Okay, na sasa hivi mpango wako koje kuhusiana na kazi za muziki? Kwa sababu umetoa kazi yako mpya, harakati zikoje? Shows na vitu vingine.
Harakati nzuri, nadhani sasa hivi kila kitu kinaendelea poa, kwa kila kitu kitaenda poa. Nadhani bado mambo hayajakaa settle vizuri zaidi. Nadhani lakini kila kitu kitakuwa poa.
Hivi deals waga zinatokea kiasi gani? Endorsement na vitu vingine kwa upande wako? Deals huwa zinakufuata kiasi gani? Nataka kufahamu watu ambao wanakuapproach kwa kukupa michongo ya fedha, ubalozi na vitu vingine, kwa sababu hatukuoni Amber Lulu.
Ni brand, kwa hiyo vitu ni vingi, makubaliano na nini pengine hatujafikia, au kuna vitu vingine unaweza ukakaa na leo watu kesho yake ukaharibu. Unajua si watu wazee wa kuharibu tena, mambo yanakuwa mengi. Kwa hiyo vitu ni vingi, nadhani kila kitu kikifikia kitakuwa sawa.